Leo ilikuwa ni siku ya tatu ya awamu ya 12 ya mashindano ya EWASCO, yani idara za maji ya kitaifa hapa nchini Kenya, yanayoendelea katika jiji la Narok. Katika mchezo wa soka, wenyeji Narok waliibuka ushindi wa tatu baada ya kumtandika Taita Taveta magoli 3-0.
Tumesikia vizuri sana, tumefurahia sana. Actually, Narok Water ni mara ya kwanza au kuperform hii discipline ya football. So tunaona ni tunaenda mbele kwa sababu next time tutakuwa namba moja. Juu unajua ukianza kitu lazima unapenda pole pole.
Maybe mi naweza sema kwamba wametupiga kwa sababu wamekuwa na ile uzoefu, wamekuwa wakicheza na wamekuwa wakifika semi finali. This is our first time.
Fainali ilikutanisha Kakamega dhidi ya Eldoret.
Lakini sisi tunakuanga mchezo hapa omundu omundu.
Tunaipeleka mpaka nyumbani, hatuna wasiwasi. Na mmeona game ya vijana iko safi na kila kitu iko shwari.
Katika mchezo wa volleyball upande wa wanaume, timu ya Nairobi ilifuzu katika fainali na ikacheza dhidi ya Uasin Gishu katika mshindi wa tatu. Katika volleyball upande wa kinadada, timu ya Nairobi Water ilihifadhi ubingwa huo baada ya kumrindima Eldoret Water seti 3-0.
Tangu tu tuanze EWASCO tumekuwa tu washindi kila time, so number 2 was Eldoret. Yes, and tumefurahia sana.
Timu yetu ni special kwanza kwa sababu ya mazoezi. Tunatia bidii sana kwenye mazoezi.
Na hatimaye katika mchezo wa netiboli ilikuwa fainali ya upinzani mkali iliyosisimua mashabiki, lakini hatimaye timu ya Nairobi Water ililipa kisasi dhidi ya wapinzani wa Kisumu baada ya kuwatandika zaidi ya alama 20.
Kwa sababu walitushinda mwaka jana na tulienda tukajitayarisha. Mwaka huu ni sisi.
Wa upande wa kinadada katika mashindano ya taifa ya EWASCO, Nairobi Water Company imehifadhi tena ubingwa wa volleyball.